Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, ipokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu amesema marfu'an, hali yakuni yenye kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi al-Qudsi. Lakini qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa mtukuka. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaegemeza hadithi hii kwa Allah kwenye al-hadith al-Qudsi. Anasema thalathatun, watu wa aina tatu, ana khasmuhum yawm al-qiyamah, mimi ni mahasimu wao siku ya Kiyama. Watu watatu mimi ni khasimu wao siku ya Kiyama. Wala shaka anna Allah ghalibun ala amri wa anna man khasamahu Allah fahuwa makhsumun maghlub, hadha la shak, لأنه لا أحد يقدر أن يخاصم الله تعالى. ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة، watu aina tatu mimi ni khasimu wao siku ya Kiyama. Nani na nani huyo? Rajulun a'ta bi thumma ghadar, ni mtu ambaye ametoa ahadi kwa jina langu mimi au kwa sababu yangu mimi, thumma ghadar, kisha akafanya khiana, akavunja kile kiaga, ahadi akaivunja. A'ta bi ay ta'ahada bi, akhadha al-ahda bismi au bisababi, akasema laka ahdu Allahi wa mithaqu. Allah subhanahu wa ta'ala anahimiza sana watu kutekeleza ahadi, walladhina yufuna biahdi Allahi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akilitaja sifa, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma inma yatadhakkaru ulul albab. Akiwataja ulul albab anasema walladhina yufuna biahdi Allahi wa la yanquduna almithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها. Mpaka mwisho wake. Lakini mahali shahid alladhina yufuna biahdi llahi wala yanqudhuna almithaq, ulul albab, ambao wanatimiza ahadi ya Allah na wala hawavunji kiaga au zile ahadi. Sasa mtu ametoa ahadi, kingine amekula bai'a kwa mtawala, halafu akaivunja ahadi ile. Kwa hiyo yule ambaye amekula ahadi kwa jina langu mimi kisha akafanya khiana, mtu huyu mimi ni khasimu wake siku ya Kiyama, na ataingia katika wale arba man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Katika hao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema wa idha ahada ghadar, ni yule ambaye atakapokuwa ametoa ahadi anafanya khiana. Katika watu wanne yule mtu watatu, wa idha ahada ghadar. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, mtu wa kwanza huyo. Wa pili, wa rajulun baa hurra fa akala thamana, ni mtu aliyemuuza muungwana kisha akala thamani yake. Haya mambo yalikuwepo zamani katika miji wakati wa utumwa na biashara za utumwa. Mtu si mtumwa, wanakuja watu wanavamia katika kijiji, wanawakamata watu, wanakwenda kuwauza, anakwenda kuuzwa utumwa. Si mtumwa, ni mtu muungwana. Utumwa hauji kwa njia hiyo. Chifu katika jamii yake kukamata watu tu, akaja mtu akamuuzia, akaja mzungu akamuuzia, akaja mwarabu akamuuzia. Hii mambo haya yalikuwepo kwa Waarabu, kwa Afrika. Mtu anaweza kumuuza muungwana kwa sababu tu ya tamaa. Sasa ukifanya hivyo, kwa sababu utumwa haupatikani kwa njia hizo, mfahamu, utumwa unapatikana kwa njia ya jihad fi sabilillah. Wanaotekwa wale mateka tena mpaka wafanywe wakuwa watumwa, kama ikiwa ni wanaume waungwana. Kama wanawake mujarradi wa kutekwa tu na watoto wadogo wakitekwa tu washakuwa watumwa. Ama mtu mzima mwenye akili yake, mtawala ataangalia huyu tumchukue fidia kwake, au tumfanye ni mfungwa wa kivita tu, au tumfanye mtumwa. Itakuwa na khiari, akifanywa mtumwa atakuwa mtumwa kweli. Lakini masala ya kuvamia katika miji ukawateka watu kenda ukawauza, hiyo hao si watumwa, hao ni waungwana. Sasa ni madhambi makubwa kula thamani yao, yani ukauza ukala thamani yake, wewe ni khasmu wa nani?
Wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ukifanya hivyo. Huyo ni mtu wa pili. Wa rajulun istajara ajira, na mtu aliyemwajiri au aliyemkodisha mfanyakazi mwajiriwa, fastawfa minhu, akamtimizia yeye, walam yu'tihi ajra, kisha asimpe ujira wake. Wa rajulun istajara ajira, na mtu aliyemwajiri muajiriwa, amemweka mtu kwamba nifanyie kazi yangu hii kwa masaa mawili, masaa matatu, fastawfa minhu, kisha akamtimizia yeye, akatekeleza amali yake na kazi yake kama inavyotakikana, nipe changu. Anaanza wajua hivi, subiri kidogo, akamzungusha pale. Kuna watu wanafanya namna hiyo. Kwa hiyo ukifanya namna hiyo utakuwa wewe ni khasmu wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Unafahamu? Au baadaye mtu anaweza hatukukubaliana hivyo, anataka kuteremsha chini kile kiasi ambacho alikuwa amekubali, wamelikubaliana kabla, anataka kumdhulumu haki yake. Wa fil hadith, na imekuja katika hadithi hii ameitaja al-Imam Ibn Majah katika sunani yake, wa sahahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hadithi inasema a'atul ajira, mpe muajiriwa ajrahu, ujira wake, kabla an yajiffa araquhu, kabla halijakauka jasho lake. Mpe ujira wake kabla jasho halijakauka, maadamu amekufanyia kazi, kwani mpe kwa haraka, ndio maana yake, si kwa maana kwamba pale jasho lilipokuwa linatoka ndio umpe hapo hapo, la. Pengine mtu yuko shambani huko na mahali pa kukutana kupeana ujira ni ofisini, mwenyewe akaamua kutoka shambani, amekwenda nyumbani kwake, ameoga vizuri, amekuja kwamba sasa dhambi. La, kinachokatazwa ni almumatala. Ashakuja ataka ujira wake, wampeleka huku, wamrudisha huku, wamzungusha, ana watoto, ana watu wake. Au umeafikiana kwamba ikifika mwisho wa mwezi ujira wako kiasi gani, ukifika mwisho wa mwezi waanza maneno tu, kama ni kwa siku ishafika jioni utakana mpe ujira wake, wamzungusha, au kama ni kwa wiki, wewe ndio wazima simu uonekane. Hii ni dhulm. Kwa hiyo a'tu al-ajira ajrahu qabla an yajifa